Ya Kombe la Mashirikisho Afrika, Kakamega Homeboyz wamefanya mazoezi yao ya mwisho hii leo katika uga wa kitaifa wa Nyayo tayari kwa mechi yao ya kwanza kwenye mashindano ya kuwania kombe la mashirikisho barani Afrika dhidi ya Al Hilal kutoka nchini Libya. Mwanamichezo wetu Brian Mose na taarifa hiyo kwa kina.
Mabingwa wa kombe la shirikisho la soka nchini Kakamega Homeboyz wamefanya hii leo mazoezi yao ya mwisho katika uga wa kitaifa wa Nyayo kwa maandalizi yao ya mechi ya kesho Jumamosi dhidi ya Al Hilal Benghazi ya Libya katika raundi ya kwanza ya mashindano hayo ya kuwania taji la mashirikisho Afrika.
Ya, matumaini yapo sana na ndio dhamira yetu sana, lakini kwanza tunataka tushinde hii mechi, maanake bila kushinda hii mechi hatuwezi fika katika makundi. So ukiangalia sisi sana kwa dhamira yetu ni kufika katika makundi, lakini kwanza ni kushinda hii mechi.
Ya kwanza niko na furaha sana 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 kwa sababu ni kwa umbali sana tumetoka. Ukiangalia mazingara labda ya timu yetu mahali tunatoka, it is a good achievement na natarajia at least ku make step more.
Abana Baingo watakuwa wanawakilisha taifa kwa mara ya kwanza ndani ya historia yao, huku mashabiki wa timu hiyo wakiwa na matumaini ya matokeo mazuri kwenye mchuano huo. Awali mapema wiki hii, mashabiki wa timu hiyo walikuwa wamemwomba waziri wa michezo Kenya Ababu Namwamba kwa fadhili kuhudhuria mechi hiyo. Timu ya Al Hilal iliwasili nchini Jumatano wiki hii tayari kwa mechi hiyo ya hapo kesho Jumamosi. Mtanange huo umeratibiwa kusakatwa katika uga wa kitaifa wa Nyayo
kuanzia majira ya saa 9 alasiri.
We know we are coming here for to play with good team, the physical, and he already have last week he play in the cup and he get the cup, and we watch this team when he was play with the Jumuiya.
Brian Mose, Safu ya Spoti, Runinga ya Look Up.